Allah mwenyewe kasema, hakumuwakilisha mtume, kasema, kaanza na kul, kumwambia huyu mtume, kul, sema, wafikishie ujumbe wangu waja wangu. Sasa huo ujumbe hakuambiwa mtume, kausema Allah mwenyewe aliposema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmepitiliza, mmefanya israfu katika kudhulumu nafsi zenu. La taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma za Allah. Kukata tamaa ni kosa kubwa kwenye dini, na kuvunjika moyo ni kosa kubwa kwenye dini. Sasa mimi sisamehewi mimi kwa nilionayo. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi za aina zote. Innahu huwal ghafurur rahim, ndo tabia yake endelevu. Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Kwa hiyo shirki ni dhambi, kuua ni dhambi, na makosa yote hayo hao masahaba wa Mtume kabla ya kuletewa Uislamu walikuwa wanaogelea nayo. Washaua sana, wamezika watoto wao wakiwa hai, wameiba, wameshirikisha kwa kuabudu masanamu. Na pia kama ulisikia nimenukuu na aya, Allah kasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kosa la kushirikishwa, lakini hii sharti yake hasamehewi mtu ambaye hili kosa kafa nalo. Huyu aliyeshirikisha akijidiriki mapema ndani ya wakati mwafaka pia anasamehewa. Sasa haijali umeua watu wangapi, Allah akiridhishwa tu na toba yako anajua kufanya compensation, kuwalipa waliodhulumiwa. Umenifahamu? Hiyo ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasamehe kwa mtu ambaye kajua nimekosea, kamjua aliyemkosea, akamkabili yule aliyemkosea kwa dhati ya moyo wake, nimetubu Mola wangu, najuta kwa niliyoyafanya. Waman yaghfiru dhunuba ila Allah, nani mwingine anayesamehe dhambi kama si Allah? Kwa hiyo hakuna dhambi ambayo mtu atatubu duniani kwa dhati ya nafsi yake alafu Allah asimsamehe, anasamehewa. Sasa usijali tena watu wamedhulumiwa, watu wamefanywa hivi. Allah anajua vya kufidia, anajua malipo na thamani ya toba ya mja wake, na pia anajua viwango vya waliodhulumiwa na mja wake huyu. Atafanya compensation na watu watalipwa bila ya kudhulumiwa. Umenifahamu vizuri au bado inachanganya changanya?
Nimefahamu, lakini hiyo habari ya muflisi itaielekea na Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi.
Eh?
Ile habari ya muflisi itakuwepo wapi na Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi?
Tunachanganyikiwa. Muflis ni kwamba kafanya aliyoyafanya. Umenifahamu vizuri? Kafanya aliyoyafanya, kaondoka duniani hajajirekebisha, kaondoka nayo. Kaenda mtu alhaji, kafunga Ramadhani, kafuturisha watu, lakini kaenda kamdhulumu huyu, kamdhulumu huyu, kamdhulumu huyu. Pia iko aya nyingine kwenye Qur'ani, kwani hizi aya hazipingani hivyo, zinaungana mkono. Kul, sema, Mtume kaambiwa, aunabbiukum bil akhsarina a'mala, hamtaki ni kujulisheni watu watakaopata hasara kwenye amali zao walizofanya. Ni aya hiyo. Alladhina, hawa ni watu ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, matendo yao yamebezi kwenye maslahi ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wanafanya mambo kwa maslahi ya dunia huku wenyewe wanajihesabu wanafanya vyema. Kwa hiyo wanaweza kuwa shehe msikitini, ndo mwalimu wetu anafundisha kama mimi mnavyoniona hapa mbele, lakini siri yangu mnaijua baina yangu na Mola wangu na mambo yangu, pengine mie mwanga.
Sijatubu kosa la wanga, na huko nikitubu nitapata adabu, naendelea nalo mpaka nakufa. Lakini nimeswali, nimeswalisha, nimesomesha, nimehiji tena mara 5. Wewe utafikiri kuhiji kwangu na haya maovu ninayokufa nayo kunafanana? Nitafilisika kwa sababu kuna watu wanaondoka duniani, tunazika, tunasema fulani katutoka. Kwa Mungu hawajafika na duniani washaondoka. Sijui unanifahamu? Kwa hiyo kuna watu wanafanya makosa with full confidence, anajihesabu niko sawa, hatubu, haombi msamaha, anakufa nayo. Huyu ndo yatamtamirira huko anakokwenda. Yule anayejua ya huko siyawezi akapatana na Mola wake mapema, Allah anaweza kumsamehe akawafidia na hao waliowadhulumu kwa fadhila ya toba yake. Halijafahamika lipi hapo? Ami, kuna utata hapo? Yamekunyokea? Haya, inshallah. Mwingine